Fupi kenye nilikuwa nimekata na ni miaka, kwa sababu hiyo mchungaji tulikuwa na yeye ilikuwa mwaka 2012 na mimi ninaenda kuzimu mwaka wa 2017. Miaka ngapi hiyo? Miaka 5. Bwana asifiwe. Lakini lile vazi nilivaa hiyo siku ndio niliona nimevaa nikiwa pale chini kuzimu. Bwana asifiwe. Nikiwa pale nikasikia pale kumekauka, hakuna chochote kinaendelea, kumenyamaza, kumekauka, ni giza, ninashindwa kuelewa niko wapi. Lakini mahali nimesimama nilisikia watu wanapiga nduru, wanalia. Tunaona katika maandiko yenye tumesoma mstari wa 24, Biblia inatuambia ya kwamba the rich man, tajiri alikuwa analia. Bwana asifiwe. Nikasikia watu wanalia, watu wanalia, nikashindwa hao watu wanalia wako wapi? Mimi mwenyewe mahali nimesimama nasikia uchungu mwili yote, naumwa kila mahali. Bwana asifiwe. Ninapiga nduru lakini sina mtu wa kunisaidia. Sasa nilipoangalia pale chini nijue watu wanalia wako wapi, niliona mlango umefunguliwa, mlango mkubwa. Bwana asifiwe. Ule mlango ulipofunguka, nikiangalia mlango nikaona umbo la lile jumba linakaa mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Lile jumba umbo lake linakaa mwanamke. Likifunguka ile mlango ukifunguka unafunguka ni kama mdomo, iko na meno juu na chini, lakini ni mrefu. Bwana Yesu asifiwe. So lilipofunguka hivi likainuka juu, nikaona limekuja juu hivi, limepanda juu. Sasa tukaangaliana, kuangalia ndani nikaona moto unawaka. Bwana asifiwe. Ule moto niliona haukuwa moto wa kawaida. Sasa nilipoona ule moto ndio nikajua hapa ni kuzimu. Bwana asifiwe. Nikajua hapa ni kuzimu, nikajua nimekuja kuzimu. Nikaanza kulia nikiambia Yesu asikubali niingie katika moto wa kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Pale nilipoanza kulia, naita Yesu anisaidie. Unajua kuna mahali unasikia unaita Yesu ndio unasikia kuna uwepo wa Mungu, lakini pale ni kama unapiga nduru yenye hakuna, yani kabisa kabisa unaelewa hata hii nduru yenye napiga hakuna usaidizi. Bwana asifiwe. So nilipokuwa nimesimama pale kuangalia ndani moto unawaka, niliona katikati kulikuwa na njia kubwa, ni kama njia kubwa, huku ni giza, huku ni giza, lakini katika ile giza unaona moto unawaka. Bwana asifiwe. Nikaona groups mbili. Zile grupu niliona upande huu kulikuwa na watu, upande huu kulikuwa na watu. Nikaweza kuelewa ya kwamba wale watu walikuwa upande wa kulia ni watu walikuwa wameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Watu walikuwa wameokoka lakini walienda jehanamu. Upande huu wa kushoto niliona watu na nikaelewa ni watu hawakuokoka na wakaingia jehanamu. Lakini tena nikakosa kuona, naona ni kama kuna watu upande wenye waliokoka lakini hawakubatizwa kwa maji mengi wala hawakushiriki meza ya Bwana. Walikuwa wamechanganyika na hawa wenye hawajaokoka. Bwana asifiwe. Moto ule unawaka pale mahali hao watu walikuwa wanachomeka. Sasa hawa wenye hawajaokoka waliponiona walitaka kukuja kunishika waniingize ndani ya moto. Kwanza wanashangilia, waliponiona wakaanza kushangilia. Bwana asifiwe. Nao hawa walikuwa upande wa kulia, nao wananihurumia. Mpaka wengine, unajua ukiwa pale mawazo yako, mawazo inaongea. Naona ni kama wanataka niwasaidie, wananiomba niwasaidie kutoka pale. Lakini mahali niko mimi mwenyewe naona siwezi hata nikawasaidia kutoka pale kwa moto. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini mtu mwenye ameokoka na hajabatizwa kwa maji mengi ataenda kuzimu? Bwana asifiwe. Ataenda kuzimu. Unajua watu wanasema kubatizwa si lazima.
Wanasema mwizi aliba, anasema mwizi kwa msalaba hakubatizwa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wewe si mwizi msalabani. Yule alikuwa ni mwizi msalabani. Na mwizi vile aliwekwa kwa msalaba hakutoka. Hakupata nafasi ya kutoka pale. Na hata kuna wahubiri, wachungaji wanaambia watu kubatizwa si lazima. Mwizi aliingia mbinguni na hakuwa amebatizwa, hakushiriki meza ya Bwana. Tunakosa kuelewa kwamba ule mwizi wakati alitundikwa kwa msalaba hakutoka pale hata akapata dakika moja. Bwana Yesu asifiwe. Kubatizwa kama Mkristo ambaye umeokoka kwa maji mengi ni lazima. Bila hiyo kubatizwa hauwezi ukaingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Yesu mwenyewe anasema maandiko katika kitabu cha Mathayo, Matthew chapter, tuangalie Matthew chapter 3 verse 15.
Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 3 mstari wa 15. Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Basi akamkubali. Na Yesu alipokwisha kubatizwa, okay.
Bwana Yesu asifiwe. Wachia tu hapo. Bwana asifiwe. Yesu anaambia John jambo moja wakati Yohana alikuwa amesema hawezi mbatiza, na huyu ni mwana wa Mungu mwenyewe. Akasema kufanya nini?
Kubali. Anasema Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote.
Ndivyo ipasavyo kutimiza haki yote. Kwa hivyo mtu hajabatizwa kwa maji mengi hajatimiza haki yote. Kama Yesu mwana wa Mungu, Yesu alikuwa mwanadamu 100% na alikuwa roho 100%. Alibatizwa ndiyo atimize haki yote. Mbona sisi tusibatizwe? Bwana Yesu asifiwe. Mtu hajabatizwa haezi akaingia mbinguni. Bwana asifiwe. Jambo la pili ni fungu nini? Meza ya Bwana. Mtu ameokoka, amekaa kanisani, hajashiriki meza ya Bwana, hawezi akaingia mbinguni. Wale watu wote niliwaona wakiwa pamoja, anawekwa katika kikundi cha wenye hawakufanya nini? Hawakuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie John chapter 6. John 6.
Yes.
Yohana 6. Yohana 6, oh, ni 7. Yohana 6, angalia 53, kuanzia 53.
Biblia inasema katika kitabu cha Yohana 6 mstari wa 53. Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu.
Endelea.
Niendelee. Au aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mnaona vile kuna nguvu katika kushiriki meza ya Bwana. Yesu mwenyewe anasema yule ambaye hatashiriki mwili wake na damu yake hana uzima ndani yake. Na kule mbinguni tunataka kurithi uzima wa milele. Bwana asifiwe. Na anasema katika mstari wa 54 ya kwamba atamfufua siku ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kufufuliwa siku ya mwisho, siku ile unakufa, badala ya uzikwe, Yesu anakufufua. Roho yako na nafsi yako inafufuliwa, inaenda mbinguni, mwili matope inabaki kwa mchanga. Bwana asifiwe. Lakini hauwezi ukatembea kwa utakatifu kama haujabatizwa.
Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni vitu lazima Mkristo kamili mwenye ameokoka apitie. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona mtu aliwa anaitwa the eunuch in Kiswahili ni ule alibatizwa na Philip. Bwana asifiwe. Aliombewa toba na Philip. Baada ya kuombewa akaambiwa Philip, sasa nimeokoka na maji iko hapa, mbona usinibatize? Aliokoka na akabatizwa saa hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni kumaanisha ya kwamba Mkristo anapookoka, ile kitu inafaa ifuate immediately ni ubatizo. Bwana asifiwe. Immediately ni ubatizo. Chochote kinaweza tokezea. Bwana asifiwe. Chochote kinaweza tokezea. Hautaenda kule kusema ati ona mbona mwizi aliingia na hakubatizwa. Bwana asifiwe. Ule alikuwa mwizi msalabani. Bwana Yesu asifiwe. So usijilinganishe na mtu mwingine. Usiseme fulani alifanya hivi na hata mimi nikifanya hivi nitaingia mbinguni. Bwana asifiwe. Mbinguni ni wewe peke yako. Bwana Yesu asifiwe. So nilipoona wale watu nikaelewa ni watu hawako wameokoka, wengine waliokoka hawajabatizwa, wengine waliokoka lakini hawakushiriki mwili wa Yesu Kristo. Nikapinduka kuangalia hawa wenye walikuwa naona ni kama wanataka niwasaidie kutoka pale mahali niliposimama. Kitu ya kwanza vile nilisimama pale, mlango ukafunguka, wanyama wa msituni wakatoka kule kwa moto. Bwana asifiwe. Wanyama wa kila aina, kila aina ya mnyama. Mnyama sikuona ni simba peke yake, simba peke yake ndio sikuona. Wanyama wengine wote walikuja wakanizunguka. Bwana asifiwe. Wakaanza kunitesa pale mahali nilikuwa nimesimama. Wanyama walinijaa kwa mwili, si wadudu wadogo wadogo wakanijaa kwa mwili. Na nikijaribu kutoa kwa mwili hivi inakaa ni kama gamu, sijui gamu inaitwaje na Kiswahili, lakini najua mnaelewa. Yaani wameshikilia mwili kabisa, nikijaribu kutoa ni kama ni ngozi ndio nang'oa. Sasa ninasikia uchungu, ninalia. Mimi vile nilikuwa napaka rangi, si rangi tunapaka za makucha. Najua mimi kama hairdresser nilikuwa nafanya sana kazi ya kuosha vichwa za wamama, so sikuwa napaka kwa mikono. Bwana asifiwe. Na Mungu hawezi akakuhukumu na kitu ile haujafanya. Nilikuwa napaka hizo rangi kwa miguu, paka zilinijaa huku kwa miguu, sinang'oa ile makucha. Zile makucha kwanza, nikiwa hospitali nilikuwa nimepaka rangi ya kijani kibichi. Bwana asifiwe. Wanang'oa, wanakwara, wanaingiza ndani, waking'oa ile rangi wanatoa. Bwana asifiwe. Lakini haitoki. Huku kwa uso vile nilikuwa napaka zile tunaita makeup, sijui na Kiswahili inaitwaje. Bwana asifiwe. Makeup, zile mapambo za uso nilikuwa napaka, nyoka inanitoa na uchungu. Cutex nilikuwa napaka hii ya mdomo, nyani inanigwara hii mdomo kabisa, inatoka damu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nikauliza, je, hizi vitu nilikuwa napaka kwani ni dhambi nilifanya makosa? Bwana asifiwe. Na vile nilikwambia Mungu anahukumu kulingana na neno. Bwana Yesu asifiwe. Kule kuzimu nilikuwa naona screen kama ya TV. Nilipouliza kama nilifanya makosa, niliona screen, kwa pale kwa screen niliona maandiko. Bwana asifiwe. Maandiko yanapita. Jeremiah chapter 4 verse 30. Bwana asifiwe. Ile maandiko inapopita hivyo inageuka inakuwa kama shindano. Si shindano, nitasema ni ile syringe. Syringe inaitwaje na Kiswahili? Nataka watu waelewe. Inageuka inakuwa syringe, na ni kama sasa ile syringe inanidunga ile maandiko inaniingia kwa mwili. Bwana asifiwe. Ikiingia kwa mwili ninasikia uchungu. Jeremiah chapter 4 verse 30.
Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia sura ya 4 mstari wa 30, na wewe utakapotekwa utafanyaje? Ujapojivika mavazi mekundu, ujapojipamba mapambo ya dhahabu, ujapojitia wanja machoni, unajifanya kuwa mzuri bure tu. Wapenzi wako wanakudharau, wanakutafuta roho yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo neno linatuuliza, je, utapoharibiwa utafanyaje? Bwana asifiwe. Hata ukajipaka wanja machoni, hata ukajivika mavazi mekundu, Bwana Yesu asifiwe, unajifanya kuwa mzuri bure tu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kujifanya, tunajifanya, na ndiye hata mzungu alielewa akasema make up. Wale wanaelewa kizungu, make up ni kujifanya wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. So nilipoona ile maandiko nikaona, nikajua hiyo kumbe ni makosa nilikuwa nafanya. Na hizi ni maandiko ziko kwa Biblia na kanisa hatuoni tukihubiriwa. Sikuwa nimewahi ona maandiko kama hayo kwa Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikiwa pale kuangalia kule, sasa naona upande wa watu, nilijua ni watu wameokoka, nikaona vikundi wamejigawa kwa vikundi. Kikundi niliona cha kwanza kilikuwa cha wamama ambao wanasuka manywele. Bwana asifiwe. Kuangalia hivi nikaona zile nywele, moto unashika unaanzia hapa kwa kichwa, zile nywele zinachomeka, alafu ile moto inateremka inachoma mtu mwili wote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi wakati wanachomeka, mimi hapa pia nasikia kichwa changu kinachomeka. Sasa nikauliza, kwani kushuka hizi manywele ni mbaya? Bwana Yesu asifiwe. Kuangalia hivi nikaangalia macho kwa skrini nikaona Timothy, First Timothy chapter 2 verse 9.
Biblia inasema katika kitabu cha Timotheo sura ya 2 mstari wa 9. Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri, pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa sasa ndio kitu ambayo inaleta shida. Bwana Yesu asifiwe. Hebu turudie hiyo mstari tena.
Biblia inasema vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri.
Haleluya.
Amen.
Ati hivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kusetiri. Katika lugha nyingine ni kumaanisha ya kwamba mapambo ya mwanamke ni mavazi ya kusetiri. Bwana asifiwe. Mapambo ya mwanamke ni mavazi ambayo inasetiri. Bwana asifiwe. Sio kwa lulu wala dhahabu. Sio. Bwana asifiwe. Nataka tu mtu anielewe vizuri, hata wale wanatazama. Sio. Biblia inasema vizuri, hebu rudia hapo mahali.
Biblia inasema vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri, pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani.
Bwana asifiwe. Sio kwa kusuka. Hebu ambia jirani yako sio. Sio kwa kusuka. Na Biblia imeeleza hii kitu mzuri sana. Yaani imeeleza vizuri ile uwezi ukauliza ati inamaanisha nini. Inasema sio kwa kusuka nywele. Bwana asifiwe. Sio kwa kusuka nywele wala lulu wala dhahabu wala dhahabu, lulu na dhahabu, ma bling bling, ma earrings, ma necklace, ma hizo vitu hizo. Bwana Yesu asifiwe. Inasema sio. Na Mungu ni mwaminifu. Ikifika mahali pa dhambi, Mungu hakuongea mafumbo. Dhambi inaitwa vile iko. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi hakuna mafumbo kwa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Inasema wajisetiri kwa mavazi ya kujisetiri, wajipambe kwa mavazi ya kujisetiri na adabu kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwa kusuka nywele, sio. Hapo ndio watu wanashindwa kuelewa. Wanasema, inasema sio kwa kusuka nywele. Bwana Yesu asifiwe. Manake sasa hata tukiangalia kabisa kabisa kusuka nywele, Hizo mapambo tunaongeza, tunavaa hizo marangi tunajipaka kwa uso, kwa midomo na chochote. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia Mungu alipoumba mwanadamu, Bwana asifiwe, alimuumba kwa umbo lake. Bwana Yesu asifiwe. Je, umbo la Mungu, Mungu akishuka siku ya leo, Yesu wakati aliishi, kwa sababu Yesu ni Mungu, umbo lake liko namna gani? Bwana asifiwe. Ukiangalia katika kitabu cha Ufunuo, mlango wa kwanza kuanzia mstari I think wa 13 hapo ukiteremka, Yohana analielezea vizuri umbo la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Umbo ambalo tuliumbwa kutoka kwake. Unapata kichwa cha Yesu, Yohana anasema nywele, anasema ni nywele nyeupe kama singa. Nywele, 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 hakuna chochote kimeongezwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Uso wa Yesu vile Yohana anaelezea, hakuna chochote kimeongezewa pale. Na Biblia inasema Bwana Mungu alituumba kwa mfano wake yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama sisi ni mfano wa Mungu, tunapoweka zile vitu tunaharibu ule mfano wa Mungu, ule mfano wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia tu hata sasa, hata ukiangalia tu, tuache mtu mwenye alienda kuzimu akaona watu wakichomeka, tuachane na huyo mtu, turudi kwa maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hii injili inaweza hubiriwa vizuri kabisa hata bila hizo maushuhuda za kuzimu na mbinguni, kulingana na maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema vizuri sana. Maandiko inauliza, mwana Mungu anauliza, je, wale wanajipindua, si wana mama sana sana siku hizi, hata wanaume especially wa Kongo wanajipaka mafuta ya kujipindua, ya kujibadilisha. Kama ni mweusi anakaa yellow yellow. Bwana Yesu asifiwe. Anakaa yellow yellow. Na Biblia Mungu anauliza, je, Mwethiopia anaweza akajigeuza ngozi? Mwethiopia ni Mwafrika mweusi. Biblia inauliza kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia katika kitabu cha Isaiah, sita Isaiah 9:45, Isaiah 45, Isaiah 45, Isaiah 45 verse 9.
Biblia inasema katika kitabu cha Isaya sura 45 mstari wa 9, ole wake ashindanaye na muumba wake, kigae kimoja katika vigae vya dunia. Je, udongo umwambie yeye aufinyangaye, unanifinyanga nini? Au kazi yako hana mikono? Ole wake amwambiaye babaye, wazaa nini? Au mwanamke, una utungu wa nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inatuuliza swali. Je, udongo na Mungu anatumia udongo kwa sababu Mungu alitumia udongo kuumba mwanadamu. Kitu moja Mungu aliangalia, mbona hakuchukua miti atengeneze mwanadamu? Akachukua udongo kwa sababu Mungu alijua udongo unatii mfinyanzi. Mfinyanzi akishatengeneza kigae akiweke pale, kitakaa vile vile bila kujibadilisha. Mungu akaona vile udongo unatii mfinyanzi, najua nikitengeneza mwanadamu kutoka kwa udongo atatii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwanadamu akakuwa mwerevu, akaambia Mungu, wewe hujui chenye ulitengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Akaangalia akaona kabisa kabisa, Mungu wewe haujui kabisa. Kama ni nywele, Mungu anaambia Mungu, hii nywele ingewekwa kitu ingine ikuwe mrefu. Hii masikio, Mungu wewe hujui chenye ulifanya, ungetoboa hapa uweke nini? Kivuli. Hii shingo, Mungu haifai kukaa hivi, inafaa iwekwe kitu ingine hapa. Yaani unajaribu kufundisha Mungu kuumba. That is, hivyo ndivyo huwa tunafanya. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu aliangalia akaangalia, je, mwanadamu nitamtengeneza kutoka kwa kitu gani, kifaa gani? Akaangalia akaona mchanga. Mchanga.
Akitengeneza kigae kitakaa hivyo. Bwana asifiwe. Hata wewe siku ya leo, mtu mwenye alitengeneza hii kiti, acha tuchukue mfano ya hii kiti hii, si kuna mtu alitengeneza hii kiti na akaona ni vizuri ikikaa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mwenye alitengeneza hii kiti, asubuhi akiamka anapata hii kiti, kuna kitu kingine kimemea huku, inakaa kiti lakini si kiti, imemea huku, imeifunika huku. Hii kiti kama hata kama ni wewe saa hii ubebe hii kiti vile ziko hapa kanisani. Bwana asifiwe. Tukikuja hapa kesho tupate hii kiti vile ilitengenezwa iko hivi, tunapata imejiwekelea ingine juu, imeingia ndani. Mtakaa hapa kwa hii kanisa? Mtakaa? Na mbona tunataka Mungu avumilie kukaa na sisi na tumejibadilisha? Mbona tukubali Mungu avumilie kukaa na sisi na si vile alituumba akatuweka kwa dunia? Bwana asifiwe. Ni ngumu, haiwezekani. Hata wewe hauwezi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia wanasema, oh, wanasema Mungu anataka tukae warembo. Bwana asifiwe. In other words, unajaribu kuambia Mungu ya kwamba hakukuumba mrembo. Wewe unaweza ukajirembesha kuliko vile Mungu alikuumba. Yaani wewe unajua unaweza jitengeneza vizuri kuliko vile Mungu mwenyewe alikuumba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema katika Isaya 29 verse 16. Verse 16.
Biblia inasema katika kitabu cha Isaya sura 29 mstari wa 16. Biblia inasema, ninyi mnapindua mambo. Je, mfinyanzi ahesabiwe kuwa kama udongo? Kitu kilichofinyangwa kimnene yeye aliyekifinyanga, hakunifinyanga huyu? Au kitu kilichoumbwa kimnene yeye aliyekiumba, yeye hana ufahamu?
Bwana Yesu asifiwe. Kitu kilichofinyangwa kiambie mwenye alikifinyanga ya nini?
Biblia inasema ninyi mnapindua mambo. Je, mfinyanzi ahesabiwe kuwa kama udongo?
Nyinyi mnapindua nini?
Mambo.
Si wanyama wanaambiwa, si wanyama wanaambiwa, ni mwanadamu anaambiwa hii maneno. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwanadamu, mnyama anatii. Bwana Yesu asifiwe. Mnyama anatii. Najua saa ingine niliangalia nikaona kule kwetu Kenya wazungu, kuna wakati wazungu walikuwa wanakuja sana kwenda kuangalia wanyama. Kuna mnyama anaitwa nyani. Bwana asifiwe. Najua hata Tanzania kuna nyani. Ule nyani ukimwangalia kabisa, huyo ndio mnyama mwanadamu anadharau. Hata ukitukana unakaa nyani utasikia vibaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ule nyani vile aliumbwa, hakuna siku nyani amejibadilisha. Anafurahia kukaa hivyo. Na hiyo vile amekaa hivyo hivyo vile aliumbwa, anafanya mzungu anatoka ng'ambo anakuja anatuletea pesa. Bwana asifiwe. Mzungu anatoka ng'ambo kwa sababu ya huyo nyani anakuja anatuletea pesa. Lakini sisi, wacha nikuambie, women wa mama, tukiacha tu kujipanga tukae vile Mungu anataka, tuta attract malaika kutoka mbinguni watakuja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini malaika hawakuji kwa sababu tumejibadilisha. Sasa tuko vile tuliumbwa. Sasa malaika kanisani walitoroka, hawako. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa nilipokuwa naona wale watu wakichomeka, nikaangalia nikaona tena kikundi cha wamama ambayo wanavaa suruali mrefu. Bwana asifiwe. Nikaona moto unawaka kutoka hapa mahali suruali inavaliwa ukiteremka chini. Moto unatoka pale mkubwa, mtu analia. Walikuwa wanajaribu kutoa, anajaribu avute ile suruali itoke kwa mwili, lakini haitoki. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ule moto Kuzimu wengi. Wamama wako kuzimu wengi kuliko wanaume. Bwana Yesu asifiwe. Sasa pale hata mahali pa mavazi kulikuwa na kila aina ya wamama, wale wanavaa hizo suruali, wale wanavaa nguo fupi, wale wanavaa hizi nguo zinaacha huku matiti inaonekana. Bwana asifiwe. Haleluya. Mimi sioni kama kuna mrembo kuacha matiti inaonekana. Na shetani ni mwerevu. Siku hizi wametengeneza bra hizi zinaitwa aje na Kiswahili? Nani atanisaidia? Sindilia. Sindilia ile mtu anavaa inainua matiti juu mpaka inatokelezea hapa hivi. Ati ni urembo. Na mtu ako kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nguo shetani siku hizi amejua. Wale wanasema wanavaa mrefu, itakuja umeshonewa nguo mrefu, lakini huku haina mikono. Haina mikono huku. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa dada akiwa amesimama hapa anainua mikono anaimba, lakini huku kuko wazi. Hii ni siri. Hii ni siri inafaa kufunikwa. Hawa watu wote wenye hakuna kitu kama nguo unavaa ni mrefu iko mzuri, lakini huku haina, huku hakujafunika, hautaingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni siri inafaa kufunikwa. Hata ukiangalia tu, hebu tuangalie tu hiyo picha. Tuangalie hiyo picha ya mama. Mama tu mzuri, mnono mzuri. Amesimama hapa mbele ama anatembea, lakini huku kuko wazi. Iko na kamstari kama haka hivi, zingine ziko hivyo, huku kuko wazi. Ina kabisa kabisa, ukiangalia inakaa aje? Si inakaa mbaya, inakaa uchi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sikujua hiyo ni uchi, kwa sababu mimi nilikuwa napenda kuvaa nguo kama hizo. Sikujua ni uchi mpaka wakati niliona kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Na hao watu wanachomeka kule kuzimu. Wanaume ambayo wanavaa vest, sijui inaitwa vest, ni vest. Mnaita aje na Kiswahili? Ni? Ndio hiyo sasa. Ati umeokoka na unavaa hiyo, unatembea nayo, watu wanakuona. Hakuna mbingu utaingia. Hata mwanaume lazima avae nguo ifunike hapa. Bwana Yesu asifiwe. Huku kinyasa lazima ipite magoti. Huwezi tembea na kinyasa haipiti magoti. Hizo zote ziko katika, wako pale kuzimu, wanachomeka pale na hakuna kutoka. Watu wanalia, wanatamani kutoka. Unaona mtu anatamani maji. Unaelewa huyu mtu analia anatamani maji, lakini hiyo maji haipatikani. Bwana Yesu asifiwe. Na pengine kitu ilipeleka mtu kuzimu ni mavazi peke yake. Mtu anavaa, ukiangalia wamama, mavazi ya wamama, Mungu, Biblia, kwa Biblia amesema ya kwamba uvae mavazi ya kusetiri. Mavazi ya kusetiri. Bwana asifiwe. Siku hizi unapata mama ni mnono mzuri, amevaa nguo imemshika. Ukiangalia hapa hivi unaweza sema hii ni kilo 7 ama ni kilo 5. Bwana Yesu asifiwe. Na saa hiyo ni bibi ya mchungaji. Anakaa hapa mbele. Bwana asifiwe. Sasa wanakaa hapa mbele, praise team wanakaa hapa mbele, waimbaji. Kwa makanisa ukipata wamekaa, manguo ni fupi, wamejifunika maleso. Bwana asifiwe. Sasa kama umejifunika leso, je, si ulijua hiyo nguo si mzuri? Si ulijua vizuri? Si mzuri, ndio sababu ukabeba leso ya kujifunika. Sasa wenye hapa mbele wanajifunika maleso, wenye wako huku nyuma hawajifuniki, hao wanakaa tuputupu. Na saa ingine jirani yako ni mwanaume.
Hebu niambie kama usherati haifanyiki kanisani. Maana Biblia inasema usherati si lazima upatikane kwa lodging, umelala kwa kitanda. Biblia inasema unapotazama mwanamke na kumtamani, na kumtamani. Hauwezi niambia mwanaume tu mwenye ako na akili nzuri atakaa hapa na huyu dada na amevaa nguo imefika hapa akose kumtamani. Hiyo ni uongo. Bwana asifiwe. Si hapo tutakuwa tunadanganya. Hiyo ni uongo. Ni uongo. Na ndio sababu wanaume hawako kanisani. Afadhali wakae huko nje. Badala ya wakuje kuona uchi kanisani, afadhali waende waone uchi kwa klabu. Haleluya. Hiyo ndio imefukuza wanaume kanisani. Haleluya. Mungu atusaidie sana, especially wamama. Praise the Lord. Na wamama wamejaa kuzimu. Kwa nini? Kwa sababu ya mapambo. Mapambo ndio imefanya wamama wenye wako kanisani wako wamejaa kule kuzimu. Bwana asifiwe. Kutoka pale nikaona wale wamama wanavaa nini? Zinaitwa nini? Hereni. Yes, ndio hiyo. Sasa pale katika ile kikundi chenye walikuwa, hizo nini zilikuwa zinatoka moto. Bwana asifiwe. Zinatoka moto na zinachoma mtu, hiyo masikio inachomeka, inajisiaga. Bwana asifiwe. Mimi sikujua kuvaa juu mimi nilikuwa navaa. Sikujua ni dhambi, sikujua ni makosa. Nilipoangalia kuuliza, maandiko ikakuja. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko ilipokuja katika kitabu cha Ezekiel, angalie kitabu cha Ezekiel. No, not Ezekiel. Ni inaitwa nini jamani? Jeremiah. Ile maandiko tulisoma ya Jeremiah ikajirudia bado. Bwana Yesu asifiwe. Tulisoma Jeremiah 4:30. Bwana asifiwe. Turudie tu hapo Jeremiah 4:30.
Okay. Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia sura ya 4 mstari wa 30. Na wewe utakapotekwa utafanyaje? Ujapojivika mavazi mekundu, ujapojipamba mapambo ya dhahabu, ujapojitia wanja machoni, unajifanya kuwa mzuri bure tu. Wapenzi wako wanakudharau, wanakutafuta roho yako.
Hapa tunasikia hapa Biblia inaongea kuhusu dhahabu, si ndio? Hebu isome hiyo part A peke yake.
Biblia inasema ujapojivika mavazi mekundu, ujapojipamba mapambo ya dhahabu.
Unapojipamba mapambo ya dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Unajifanya kuwa mzuri bure. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu huwa wanauliza kwa nini, na Mungu ndiye aliumba dhahabu. Mbingu imetengenezwa kwa dhahabu, mbona tusivae dhahabu? Bwana Yesu asifiwe. Watu wanapishana, wanaangalia maandiko, wanasema katika kitabu ukiangalia Esther walijipamba nini na nini. Tunasahau ya kwamba kitu moja, Esther ndio walijipamba na hizo vitu, lakini hiyo ilikuwa ni katika Agano la Kale, Yesu hakuwa amekufa. Nakumbuka kitu ya kwanza, wale watu walikufa kabla ya Yesu hawakuingia mbinguni, hawakuwa wameokoka. Ndio walikuwa wateule, lakini hawakuingia mbinguni. Biblia inatuambia wakati Yesu alikufa, aliteremka kule kuzimu, akaenda akawahubiria, wakaokoka, wakatoka. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa na hizo vitu zote wana wa Israeli, lakini wakati Yesu alikufa, wale walikuwa wamekufa mbele yake, alienda kuzimu akawaombea, akawahubiria, wakaokoka, wakatoka kuzimu, wakatembea Yerusalemu na wakaenda mbinguni. Hawangeingia mbinguni kabla Yesu akuje kwa dunia. Aingie wapi? Mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Je, wewe ukikufa leo, nani Kuja kukuhubiria kuzimu utoke. Bwana asifiwe. Yesu anakuja kuhukumu, hakuji tena kwenda kuzimu kuhubiria wale wameenda kuzimu kwa dhambi watoke. Bwana Yesu asifiwe. Na hata Waisraeli walipokuwa wanavaa zile vitu madhahabu, hizo vitu Mungu hakuwa anataka mwanadamu avae, walivaa kwa sababu walikuwa na shingo ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wana wa Israeli walikuwa na shingo ngumu. Nayo zile vitu hazikuwa za wana wa Israeli kuvaa. Hebu tuangalie kitabu cha Judges. Judges chapter 8. Judges ndio?
Waamuzi.
Waamuzi. Hebu angalia Waamuzi 8 kuanzia 24.
Kuanzia
24.
Biblia inasema katika kitabu cha Waamuzi sura ya 8 mstari wa 24. Kisha Gideoni akawaambia, mimi nina haja yangu nitakayo kwenu, ni ya kila mtu kunipa hizo pete za masikio ya mateka yake. Kwa maana walikuwa na pete za masikio ya dhahabu, kwa sababu walikuwa ni wa Ishmaeli.
Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa na pete za masikio kwa sababu walikuwa watu gani? Waismaeli. Waismaeli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hizo pete za masikio hazikuwa za wana wa Israeli, zilikuwa za Waismaeli. Hebu angalia, tuendelee mstari wa 25 na 26.
Wakajibu, tutakupa kwa mioyo. Basi wakatandika nguo chini, wakatia humo kila mtu pete za masikio ya mateka yake. Na uzani wa hizo pete za dhahabu alizozitaka ulipata shekeli za dhahabu 1,700, mbali na makoja na vidani na mavazi ya rangi ya zambarau waliokuwa wameyavaa hao wafalme wa Midiani, tena mbali na mikufu iliyokuwa katika shingo za ngamia zao.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema mikufu zilikuwa za nini? Kwani hamjasikia maandiko? Mikufu zilikuwa za nini? Mikufu zilikuwa za ngamia. Imagine mikufu hazikuwa hata za Waismailite wenyewe kuvaa. Mikufu za shingo zilikuwa zinavalishwa ngamia. Ngamia. Imagine ngamia. Sasa sisi tumebadilika, sisi ndio ngamia. Bwana asifiwe. Tunavaa mikufu za ngamia, zilikuwa za ngamia, hazikuwa za wanadamu kuvaa. Bwana asifiwe. Zilikuwa wanavalisha ngamia zao. Bwana asifiwe. Waishmaeli, vipuli zilikuwa za Waishmaeli wa mama wenyewe kuvaa. Bwana asifiwe. Biblia inatuambia vizuri ya kwamba hazikuwa za wana wa Israeli. Na unaangalia hapa, ukiendelea kusoma unapata wakati Gideon alichukua hizi vitu, alienda akatengeneza kamungu. Hebu soma uendelee tuone Gideon alifanya nini.
27. Basi Gideoni akaifanya naivera kwa vitu vile, akaiweka katika mji wake, mji huo wa Ofra. Nao Israeli wote wakaenda na kuiandama kwa ukahaba huko.
Bwana Yesu asifiwe. Alitengeneza kamungu. Wana wa Israeli wakaenda wakafanya ukahaba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hizo vitu zililaaniwa, si vitu za Wakristo wana wa Mungu ambao wameokoka kuvaa. Bwana asifiwe. Nikiongea hapo nataka kuongeza jambo lingine, lakini hili nilikuja kuonyeshwa baadaye, baada ya kutoka kuzimu. Watu wengi wanashinda wanasema kuvaa pete ya harusi sio dhambi. Bwana asifiwe. Ati kwa sababu imeombewa. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia vizuri katika Biblia, hakuna mahali Biblia inasema Mungu wakati aliunganisha Adam na Eva aliwavalisha pete. Bwana asifiwe. Na mimi kuna maono nilikuja nikaonyeshwa kuhusu pete ya harusi. Nikaona bi harusi na bwana harusi.
Wawili, bibi harusi wawili na bwana harusi wawili. Bwana asifiwe. Wote wakiwa wamesimama wanangoja, wanataka kuunganishwa, wameshaunganishwa mimi. So nilipowaona huyu bwana harusi wa kwanza alikuwa amevaa pete, alikuwa na suti yake na bibi yake amevaa gauni ya harusi, wamevaa wote pete. Huyu bwana harusi wa pili wamevaa pia nguo mavazi ya harusi, lakini hawakuwa na pete. Na Mungu akaniuliza, kati ya hizi harusi mbili kuna tofauti gani? Mimi nikaangalia nikaona wote ni wana harusi, hakuna tofauti. Akaniambia mara ya pili kuna utofauti gani? Nikaangalia mimi sikuona. Akaniambia mara ya tatu. Mara ya tatu nilipoangalia ndio nikaona huyu wa kwanza ako na pete wote, bibi na bwana wako na pete. Huyu wa pili bibi na bwana hawana pete. Akaniambia huyu mwenye ako na pete ni Ismail na huyu mwenye hana pete ni Isaac. Bwana asifiwe. Unapata utofauti? Pete ya harusi, naongelea kuhusu pete ya harusi. Mwenye hakuwa na pete alikuwa Isaac, mwenye alikuwa na pete alikuwa Ishmael. Na nikatoka kwa hiyo maono hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kuhakikisha kwamba hakuna kitu kama pete ya harusi. Bwana asifiwe. Na wasichana wetu na vijana wetu wenye wameokoka, mtu asikudanganya tutaenda kutafuta kimsichana huko nje kenye hakiko kwa utakatifu tutambadilisha. Hiyo ni uongo. You will never. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni msichana tupate kijana huko nje mwenye hajaokoka, hata ameokoka na ako katika hizi kanisa hazina utakatifu, utakuwa umejitupa. Atakubali ile unataka, lakini baadaye atarudi kuwa vile hapo. Nimeona wengi sana wako hivyo. Unamwambia mimi sivai pete, si sasa nataka mkae. Anasema ni sawa, nimekubali. Wewe ngoja uingie kwa hiyo ndoa, utajua hujui. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ukiangalia katika Genesis chapter 6. Genesis, hebu tuangalie pale Genesis chapter 6. Tuko na vijana hapo, acha tujifunze kitu kiasi. Bwana asifiwe. Genesis chapter 6. Genesis chapter 6. Hebu soma kuanzia mlango wa mstari wa kwanza.
Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa kwanza, ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao. Wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua.
Alafu Bwana asifiwe. Ati wakati watu walizaliwa wakawa wengi kwa dunia, wasichana wa kike, wana wa kike wakazaliwa wengi, na walikuwa aje?
Walikuwa binti wa wanadamu kuwa ni wazuri walipo.
Hebu soma tu.
Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao.
Wana wa kike walizaliwa kwao.
Wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri,
Wana wa Mungu waliona hao binti wa wanadamu walikuwa ni wazuri. Wana wa Mungu waliona binti wa wanadamu. Wana wa Mungu, wana wa Mungu. Nataka mshike kitu. Wana wa Mungu waliona binti wa wanadamu. Binti wa wanadamu ni wazuri. Bwana Yesu asifiwe. Binti wa wanadamu ni wazuri. Binti wa mwanadamu ni mzuri, ni mrembo, lakini urembo yake ni fake. Sijui fake nitasemaje na Kiswahili. Bwana asifiwe. Yaani wana wa wanadamu walikosa macho ya kiroho. Wana wa Mungu walikosa macho ya kiroho, wakaona binti wa wanadamu. Hawakuangalia na zile macho za kiroho. Wakati unataka kuolewa, tumia macho za kiroho. Usiangalie urembo huu wa nje. Bwana Yesu asifiwe. Usiangalie mtu juu anakupenda. Bwana asifiwe. Na kile kilizaliwa hakikuwa kitu kizuri. Na wana wa wanadamu ni warembo hata leo. Ni warembo, lakini urembo wao ni fake. Faraji ni fake.
Malipo. Bwana asifiwe. Mnafanya harusi siku ya leo, ukienda honeymoon, mkifika hivi, kwanza nywele ulifikiria ni mrefu, kumbe ni human hair. Inaitwa human hair. Inabidi akienda kulala anatoa anaweka chini. Zile macho hizi ni fake, anatoa anaweka chini. Ile ule alikuwa amepaka huko anakaa smooth, kumbe iko na pimples zile kubwa kubwa, inabidi aoshe na maji, anatoa. Bwana asifiwe. Mdomo alikuwa amepaka lipstick ya red, inabidi apanguze, anatoa. Hata meno siku hizi wanaweka meno fake, hawezi lala nayo, anatoa. Bwana Yesu asifiwe. Unakuja kwa matiti hapa ni fake, ni fake. Wameweka matiti fake, inabidi anatoa hiyo, anatoa. Sasa ile matiti kama wewe ulikuwa unaona mandazi imegeuka chapati. Bwana asifiwe. Imegeuka. Haleluya. Huku kwa makalio fake, anabidi atoe. Imagine anatoa makalio anaweka kando. Kimaliza sasa ndio sasa real. Sasa mwenyewe anakuface. Kimwangalia anakaa kitu ile hujaiona. Kitu ile haukuwaiona. Unaenda kulala hivi unafikiria, unaanza kufikiria nimepagawa, ni pepo ama ni mwanadamu. Kesho yake hata kesho haifiki, usiku unapigia mchungaji simu. Unaanza kuitisha kusema hii ni pepo, si mwanadamu. Kile kitu naona nikikupigia picha pastor, si mwanadamu. Kwa sababu ya nini? Haukuangalia na macho za kiroho za ndani. Bwana Yesu asifiwe. Macho za ndani za kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Adamu na wote wako wapi? Wako kule kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Pale kuzimu hawa mama wanalia huko. Unajua, acha nikwambie, hawa wanavaa vitu fake, unajua hawaliangi. Hata worship, hata mka worship watu hawawezi lia. Hawaliangi. Si ni kweli? Akilia makeup itatoka. Kwa sababu macho zimebandikwa. Hawalii, lakini kuzimu wanalia. Kuzimu ndio wanalia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Usiwahi danganyika ati sijui una bleach, unapaka zile mafuta za kutoa ngozi. Imagine unatoa ngozi. Ngozi ile Mungu alikuumba nayo, ati unaitoa hii ya juu. Hii ya juu unatoa, inabaki ile red ya ndani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua inakukataa, mafuta inakukataa, badala ya ibaki ukuwe mweupe unakuwa madoadoa ya black na red. Bwana asifiwe. Wengi wanakuwa ni madoadoa black na red. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kulia hauwezi lia hapa kwa dunia. Nakwambia ukiingia kuzimu, kama utakosa mbingu uingie kuzimu. Ile kilio watu wanalia pale ni kilio, yani unalia kilio ambayo haina tumaini. Hakuna tumaini hapa kwa dunia. Unaweza lia ukiwa na tumaini, utakuja uongee na mchungaji akuombee, akubembeleze, watu wadada wenzako ama wandugu wenzako wakuzunguke, wakuombee, wakubembeleza, at least hata kama ni dakika 5 usikie vizuri. Kule kuzimu hakuna hata sekunde moja utasikia vizuri. Hakuna hata sekunde moja utasikia vizuri. Wale watu wanalia pale, ule moto unawaka, saa ingine unakuwa ni yellow, saa ingine unabadilika unakuwa mwekundu kama hii kitambaa, saa ingine unabadilika unakuwa blue, na ikigeuka moto ya blue ndio sasa inachoma zaidi. Ile ya blue ndio niliona ilikuwa mbaya. Bwana asifiwe. Saa ingine wale watu wanateremshwa chini, ile mahali wako katika kile kikundi, wanateremshwa hivi chini. Kikiteremka hivi chini, hapa juu nyota zinakusanyika. Zile nyota zinaanza kunyesha, zinanyesha kama mvua ya mawe. Ile inanyesha si mvua, ni moto unanyeshea wale watu wako chini. Ukinyesha hivyo unawafunika, alafu unaenda unaona mvua ikinyesha mzito, siku na hii maji inapita. Ile moto ikinyesha inawapeleka hivyo kama maji. Mahali wanapelekwa haujui ni wapi wameenda. Bwana asifiwe. So nilipokuwa naona mimi nalia Nisiingie katika ule moto. Kuangalia mahali niliona, nikaona ule mama, niliwaambia kuna mama tulikuwa na hospitali akakufa kitu saa 12. Kuangalia nikaona huyo mama. Nilipoona ule mama mahali hapa alikuwa peke yake, na ilikuwa ni mahali kuna giza, ameiwekwa kwa matope, ile matope akiinuliwa hivi juu, ile matope inakwama, yani inafuruta nyama za mwili. Sasa ule mama watu walikuwa wamemzunguka, watu wamemzunguka, wanakaa wanadamu, lakini walikuwa na hizi chupa, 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 ile chupa inapasuliwa, alafu ile chupa ikishapasuliwa vipande wanamkata kichwa. Alikuwa na ile nywele inaitwa dreadlocks. Si mnajua dreadlocks? Mnajua dreadlocks, right? Yeah. Alikuwa na hizo dreadlocks kwa kichwa. Wanamkata, wanakata, nyama zinatoka zinaanguka. Analia, anauliza ni kwa nini wanamkata, wanamwambia hii ni mali yetu. Na hao watu walikuwa wanamkata pia vichwa zao zilikuwa na hizo dreadlocks. So nilipomwangalia akaniambia, tumesoma hapa kitu yenye tajiri alisema angalau mtu atumwe aende akaambie mandugu zake watano. Ule mama aliniambia nilikuja hapa, niko hapa kwa sababu ya hizi dreadlocks. Akaniambia enda waambie watoto wangu wasiwahi weka hizi manywele kwa vichwa zao. Bwana Yesu asifiwe. Mama aliniangalia analia na uchungu, na akaniambia na chochote umeona hapa, enda ukaambia watoto wangu. Najua tukiwa hospitali tulijuana kabisa mpaka na familia, watoto walikuwa wanakuja kumtembelea. Alikuwa na watoto wakubwa wenye wako high school. Akaniambia ndio chochote nimeona niende niambie watoto wake. Sasa waliponiambia hivyo nikafikiria kwani ninarudi? Nikafikiria ninaenda, lakini ndani ya moyo wangu naona ni kama huyu mama ananiambia kitu ambayo haiwezekani. Bwana asifiwe. Kuangalia tena nikaona mama mmoja alikuwa rafiki yangu na alikuwa mteja wangu wakati alikuwa kwa dunia. Ule mama mimi ndio nilikuwa namsuka. Ule mama alikufa mwaka wa 2012. Mimi nikienda kuzimu ilikuwa 2017 mwezi wa 3. Nikaona ule mama mahali alikuwa. Mama kule kuzimu, kuna mahali kuna moto, kuna mahali kuna maji, kuna mahali ni matope, kuna mahali ni baridi kabisa kama hii mawe ya fridge. Sasa mahali huyu mama alikuwa ilikuwa ni baridi. Ile matope inakaa barafu ya fridge. Ako pale na amezungukwa na mapepo. Kumwangalia nikaona yeye pia alikuwa chupa imepasuliwa anakata manywele. Zile manywele nilikuwa na msuka zote. Niliona kichwa ni kubwa na nyeusi, wanamkata na haziishi, inatoka damu. Mapepo walikuwa wanafanya, walikuwa wanamuinua hivi juu, wakimaliza kukatakata wanamuinua juu kabisa, anafika mahali huko juu simuoni, alafu wanamwachilia. Wakimwachilia anarudi anaanguka chini. Akianguka chini, hizi mapepo ziko chini zinaanza kumkatakata kichwa tu peke yake ndio alikuwa anamkata. Bwana Yesu asifiwe. Mama aliponiangalia, unajua hakuwa ameokoka. Na mimi nilikuwa namwambia aokoke, anacheka. Alikuwa ananichekelea. Ananiambia Lilian, wokovu kama ni kama hii yako. Juu alikuwa tajiri, kitu ya kwanza. Alikuwa ananisaidia hata na chakula. Nikienda kumsuka si ati atanilipa, ananipatia pesa tu, yani ananipea tu, ananipea machakula, anatoa kwa friji kila aina. Nguo ananivalisha, ananivalisha mpaka mtoto. Sasa alikuwa anaona mimi maskini namwambia aokoke. Wacha nikwambie my friend, usikose kusikia kile unaambiwa siku ya leo. Onyo yoyote unaonywa hapa duniani, usikose kuisikia, usikose kutii. Wakati utafika kuzimu, you will regret the rest of your life. Mama aliniangalia akaniambia, Lilian, ningesikia vile ulikuwa unaniambia niokoke, singekuwa hapa siku ya leo. Bwana asifiwe. Aliniambia hangekuwa hapo siku ya leo, angesikia aokoke. Alafu akaniuliza, na wewe uliokoka umekuja hapa kufanya nini? Bwana asifiwe.
Hawasikii, wanasema ni mchezo tunacheza. Bwana Yesu asifiwe. Ukiambia mtu hii kitu ni mbaya, anaanza kuambia nipatie maandiko. I tell you my friend, siku ya mwisho hautauliza shetani maandiko. Hautauliza shetani maandiko. Maandiko itakuja automatically. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ukiambiwa hii kitu ni dhambi, unauliza maandiko iko wapi? Nionyeshe kwa maandiko. Wacha nikwambia, afadhali na baraka ukiambiwa unabarikiwa na magari 20, hauulizi maandiko iko wapi. Bwana asifiwe. Hauulizi maandiko iko wapi ya magari 20. Ukiambiwa unapata visa, kuja nikuambia upate visa ya kwenda ng'ambo, hauulizi maandiko ya visa kwa Biblia iko wapi. Lakini dhambi unataka kujua maandiko iko wapi. Ukifika jehanamu, ukifika kuzimu, hautauliza pepo maandiko. Pepo zenyewe zitakuonyesha maandiko kwa sababu zinajua maandiko. Bwana asifiwe. Mama alikuwa ananiambia angejua, angesikia, angeokoka, hangeingia mbinguni. Alafu akaniambia enda ukaambia, akaniambia alienda kuzimu kwa sababu bwana yake alimtoa dhabihu. Bwana alikuwa mwabudu mashetani. Sasa wakati walitaka dhabihu, akatoa bibi yake dhabihu. Bibi alikufa kama ameenda kuzaa. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia enda uambie bwana yangu aokoke, asikuje katika hii mateso. Bwana asifiwe. Sasa nataka uniambie kitu moja, wale watu wanaombeanga maadui zao wakufe. Bwana asifiwe. Mtu ako kuzimu, mtu alifanya akaenda kuzimu, alimtoa sacrifice, anasema aambiwa aokoke asiende katika ile mateso, ile hali yeye mwenyewe ako kwa ile mateso. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu amekufa kwa kuzimu ako na msamaha kuliko mtu ako kwa dunia. Anasamehe mwenye alifanya ingie kuzimu. Na wewe uko hapo unaombea wa maadui zako wenye wanakuroga wakufa. Wakikufa wataenda wapi? Si wataenda jehanamu. Muuaji ni nani? Wewe ndio muuaji. Hauna msamaha. Mtu ako kuzimu, bwana yake alimtoa dhabihu, na anasema enda umwambie aokoke na watoto wangu waokoke, wasikuje. Sitaki bwana yangu akuje kwa hii mateso. Na Bwana kama si bwana yake kumtoa dhabihu, huyo mama hangekufa aende kuzimu. Hiyo ilinifundisha funzo moja. Hata adui yako mwenye ako aje, hata mwenye anakukata saa hii, Yesu mwenyewe akikufa, wale walimsulubisha, alisema hawajui watendalo, Baba wasamehe. Tuache, Yesu alikuwa mwana wa Mungu. Stephen alikuwa mwanadamu kama mimi na wewe. Bwana asifiwe. Wakati Stephen anauliwa, aliwaombea msamaha, akasema wasamehewe. Sisi siku hizi wenye wanakuwa unasema wakufe. Unaonaje? Unaona utaingia mbinguni? Unaona ukiingia mbinguni, wewe mwenye unaombea maadui wakufe, waondoke kwa dunia, na mtu ako kuzimu analia adui yake mwenye alifanya akaenda kuzimu, aokoke asiingie kuzimu. Wewe na mwenye ule mwenye ako kuzimu saa hii ni nani mzuri? Mungu akisema anataka kusamehe, atasamehe nani? Wewe mwenye uko hapa leo ama ule mwenye ako kuzimu? Bwana Yesu asifiwe. Mama aliponiambia hivyo, nikasimama nikamwangalia. Akaniuliza, wewe uliokoka kwa nini umekuja hapa? Nikaanza kulia. Nikafikiria yeye hajaokoka, ako kuzimu kwa sababu hakuokoka. Mimi ukweli niliokoka, na siku ya leo niko na yeye kuzimu, niko hapa na natarajia kuingia kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuniongelesha, niliangalia mahali nilipokuwa nimesimama, nikaona mchungaji mmoja ambaye alikuwa anahubiri utakatifu. Lakini huyo mchungaji alikuwa nje na alikuwa hai, hakuwa amekufa. Alikuwa amevaa t-shirt imeandikwa repentance is a must, yaani kutubu ni lazima. Bwana asifiwe. Nikaelewa kutubu ni lazima. Kila jambo nililokuwa ninatenda lazima nitubu. Bwana asifiwe. Lazima nitubu. Watu wengi wametenda dhambi, tunatenda dhambi, tukishajua Ni dhambi tunaacha. Uliacha lakini haukutubu, bado uko na mashtaka. Yesu, ulikuwa mwizi na ukaacha kuiba, lakini ulitubu, haukutubu. Yesu, ulikuwa unasuka hizo manywele, uliacha hausuki, unafunga kitambaa, lakini ulitubu, uliconfess, ukaambia Mungu, nisamehe hizi manywele nilizokuwa naweka kwa kichwa, sikuwa najua ni dhambi. Siku ya leo nimejua. Mungu nisamehe. Confession. Bwana Yesu nisaidie tu. Haleluya. Bwana asifiwe. Hakuna maombi kama ya kuombea adui akufe kwa hii dunia. You will go to hell. Wewe mwenye kuomba hiyo maombi ya maadui wenye wanakutesa hapa kwa dunia hati wakufe. Na Yesu anawalilia. Yesu anasema hafurahii kifo cha mwenye dhambi. Adui mwenye anakutesa si ako kwa dhambi, si ni dhambi anatenda. Mtu akikuendea kwa mchawi, si ni dhambi anatenda. Na Yesu anasema hafurahishwi na kifo cha mtu kama huyo, lakini we unasema kufe aondoke. Na mtu kuzimu anahurumia mwenye alimuua asiende jehanamu. Siku ile utafunguliwa kuzimu, uone adui yako mmoja mwenye alikufa na kaingia jehanamu. Hiyo ndio siku hautawahi ombea adui yako mabaya, utamsamehe. Bwana Yesu asifiwe. Repentance is a must. Kutubu ni lazima. Kutubu ni lazima. Kama umeomba maombi ya kuua maadui, kutubu ni lazima, kwa sababu wewe ni muuaji. Wewe si mtu wa kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wako kule, hauwezi niambia ule the rich man, ule tajiri mwenye alisema mandugu zake watano waambiwe kile kinaendelea huko, watubu wasiende kuzimu. Huwezi niambia wale mandugu yake wote walikuwa marafiki. Lazima kuna yule ndugu yake hakuwa anaelewana. Kwa familia tumezaliwa wengi, lakini si wote mnaelewana. Ni ukweli. Familia ya watu wengi mnaelewananga nyinyi wote. Definitely kuna yule hamuelewani, lakini ule hakuchagua, alisema hao watano wote wenye hawaelewani, wenye wanaelewana waambiwe, na yeye ako kuzimu, wasiende katika moto wa milele. Mtu ako hapa anasema, oh, fulani alinifanya hivi, fulani alizuia masomo yangu, Mungu utamuondoa lini? Ninakwambia my friend, kama utaona huyo mtu jehanamu, utamhurumia na utalia wewe mwenyewe, utashangaa ni kwa nini ulisema Mungu amuondoe kwa dunia. Na hiyo ndio maombi ya Wakristo wa siku hizi, wanaombea maadui wakufe waondoke. I tell you, the day you will go to the judgment seat, utapata hao maadui yako wenye uliusema wakufe wote wamekungoja kwa kiti cha hukumu. The Bible says, yoyote anayechukia ndugu yake ni muuaji. Hiyo ni Biblia. Umechukia ndugu yako, haumpendi, wewe ni muuaji. Je, ule anasimama, mimi ndio nigonjeke niende hospitali? Wacha nikwambie, kuna pasta mmoja mchungaji kabisa alikuwa anataka kunioa, mimi nikakataa, njia zake hazikuwa mzuri. Ukiangalia katika video yangu ya kwanza yenye nilirekodi na mchungaji wangu ya Kiswahili, aliongelea hiyo maneno ya huyo mchungaji. Mchungaji alienda kufunga siku 40, mimi nikufe. Hiyo kugonjeka kwangu ilichangia maombi alikuwa ameomba nikufe. Wakati nilikuwa hospitali, Mungu akanionyesha. Bwana asifiwe. Akanionyesha huyo mchungaji na watu wale alienda nao kuomba mlimani 40 days fasting nikufe. Bwana asifiwe. Na Mungu akaniambia, Mungu akanionyesha chenye atamfanyia. Nikaona ule mtu amegongwa na trakta, hizi trakta za kutengeneza barabara zimemsiaga, amekuwa kama unga. Nilirudi kulilia Mungu, nikamwambia Mungu, usimumalize, usimuondoe kwa dunia. And God heard that prayer. Niko pale kwa kitanda ninaumia. Sasa wakati nilionyeshwa Wakati nilitoka kuzimu, nilililia Mungu nikamwambia Mungu asimhukumu, asiachilie huyo mchungaji akufe hiyo kifo anaenda kukufa ya kugongwa na gari. Juu nilijua atakufa na ataingia kuzimu, na nimeona kuzimu vile inakaa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe siku ya leo, tarumbeta ikilia, vile tuko tu hapa saa hii, tarumbeta ilie tukiwa tumekaa hapa, are you sure utaingia mbinguni? Umetubu dhambi zako zote, umekiri makosa, dhambi zile umetenda na unajua, ama uliacha tu? Niseme wale tulikuwa tunavaa manywele bandia, wale tulikuwa tunapaka hizo rangi, tunavaa vipuli na nini na nini. Yes, uliacha, lakini uliconfess, ulikiri na ukatubu, ama uliacha tu? Mimi niliambiwa kutubu ni lazima. Bwana Yesu asifiwe. Kutubu ni lazima.
Naye Neno alikuwa kwa Mungu, naye Neno alikuwa ni Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu.